Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amepokea gawio kutoka taasisi na mashirika ya umma sita, ikiwa ni siku ya mwisho Januari 23 mwaka huu kwa kila taasisi na mashirika ya umma ambayo hayakutoa gawio, kufanya hivyo ikiwa ni agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli. Saa 6 ya usiku Januari 23 mwaka huu ndio siku ya mwisho kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo kwa kweli ni aibu mpaka Mheshimiwa Rais ambaye tumemtwika mzigo mkubwa wa kutuongoza kila mara atukumbushe wajibu wetu. Lazima tufanye wajibu wetu, lakini lazima kuepuka matumizi yasiyo ya lazima. Kwenye nchi maskini hii, halafu viongozi wa taasisi nyinyi mnatanua. Hapana, hapana, hii haikubaliki. Wananchi wetu ni wanalia kweli kweli, shida nyingi. Maji wanayokunywa huwa nasema katika baadhi ya maeneo hata ng'ombe wako wa kisasa huwezi kumpa anywe yale maji. Sasa inakuwaje viongozi wanatanua na tumewekeza hao hao wanyonge wanalipa kodi, tunawekeza kwenye mashirika halafu hamrudishi chochote. Kwa natarajia kwamba hii ni mara ya mwisho. Siku ya kutoa gawio na michango mbalimbali serikalini itakuwa moja, na mashirika na taasisi zote ambazo serikali na hisa wanatakiwa kuleta siku hiyo.
Katika hatua nyingine, Dr. Mpango amekiri kuwa zoezi lililobatizwa la kumwaga damu kwa taasisi na mashirika ya umma 187 ambayo hayakuwa yametoa gawio lilikuwa ni gumu kwa kuwa aliogopa kumwaga damu ya mtu.
Kama alivyosema msajili wa hazina, zoezi hili kwangu halikuwa rahisi. Nilifikiria wingi na idadi ya taasisi na mashirika na kampuni 187 ambazo hazikuwa zimechangia, na siku ile Mheshimiwa Rais aliniambia niliwachongea, kwa hiyo ni wakate shingo na ile damu inimwagikie. Niliogopa, maana nilijua sasa kweli damu ya hawa wenye viti na watendaji wakuu itanimwagikia. Na ndio maana leo niliamua kuvaa kabisa tai nyeusi, maana nilikuwa tayari. Sasa limekuwa tofauti kabisa. Na nipende kuwahakikishia tena, bilioni hizi 25.12 sisi Wizara ya Fedha tutahakikisha kwamba tunazitumia vizuri, tunazielekeza kwenye mahitaji halisi ya Watanzania.